Mamlaka ya Afya ya Mimea Tanzania TPHPA imezindua teknolojia mpya na ya kisasa ya kudhibiti visumbufu vya mazao ikiwa ni sehemu ya ushiriki wake katika maonyesho ya kitaifa ya kilimo, mifugo na uvuvi Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Akizungumza, mkurugenzi wa TPHPA Profesa Joseph Ndunguru amesema teknolojia hiyo inatumia mfumo wa uchunguzi wa vinasaba yani DNA ili kubaini kwa haraka aina ya wadudu na magonjwa yanayoshambulia mazao, ambapo majibu hutolewa ndani ya dakika 20 bila kuhitaji maabara.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tumezindua teknolojia mpya ya vipimo cha DNA ambayo inaenda kutusaidia kutoa majibu ya visumbufu vinavyoathiri uzalishaji wa mazao hapo nchini, kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Hiyo ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inaenda kutoa majibu hapo hapo ndani ya dakika 20 huko huko shambani kwa mkulima bila kuhitaji kwenda maabara. Kwa hiyo lakini pia hii teknolojia inaenda kutuhakikishia kukidhi viwango au mahitaji ya masoko ya kimataifa. Kwa sababu mazao ambayo tutakuwa tunapeleka kwenda nje yatakuwa ni mazao ambayo yamethibitishwa bila wasiwasi kwamba hayana visumbufu vyovyote. Kwa hiyo hiyo inaenda kutupatia uhakika wa kufanya biashara na mataifa ya nje, na hivyo nchi kupata kipato na wakulima kujipatia kipato kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Teknolojia hii sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza duniani kuingiza katika sekta ya kilimo, na teknolojia hii pamoja na matumizi haya kwenye visumbufu vya mimea na kadhalika, lakini pia teknolojia hii ina matumizi mbalimbali kwenye sekta nyingine kama za mifugo, afya ya binadamu, kuhifadhi anuwai na kadhalika. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri na wakulima pamoja na Watanzania wategemee kwamba teknolojia hii inaenda kutuletea tija na tija kubwa sana, na mambo yetu yatakuwa bam bam, yani yanafanyika ndani ya muda mfupi. Teknolojia hii inatoa majibu. Kwa hiyo niwashukuru sana na Watanzania na niwakaribishe sana wadau wetu wote katika Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu waje kupata huduma hizo. Kama wewe ni kampuni ya mbegu, njoo. Teknolojia hii itakuonyesha, itachakata na kukuonyesha ubora wa mbegu zako. Kama wewe ni mtu ambaye unauza miche ya parachichi, hii teknolojia itakuambia miche yako ni bora. Kwa hiyo unapofanya biashara ya miche, utafanya biashara ya miche ya uhakika ukiwa na taarifa za uhakika kuhusu miche unayouza. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unashughulika na hifadhi, kwa hiyo teknolojia hii inaenda kuainisha bioanuwai ya mimea na wanyama walioko kwenye hifadhi zetu, ili tunapohifadhi au tuanzishe kanzidata ya wanyama na mimea iliyoko Tanzania, kiasi kwamba mtu akija kuchukua kupeleka nchi nyingine, tunaambia hapana, hii ni mali ya Watanzania na DNA yake ni hii, nasaba yake ni hii, na ni nasaba hazidanganyi. Kwa hiyo tuna teknolojia ya kisasa sana, karibuni sana.
Hali ya yote tunaomba tuwashukuru hawa watu waliotumia teknolojia kukitengeneza hichi kifaa ambacho kitakuja kutusaidia sisi wakulima wadogo wadogo na wakulima wote kwa ujumla. Kwa sababu hichi kifaa kama tulivyotangulia kuambiwa hapo kina determine ni aina gani ya mbegu ipandwe sehemu husika katika ardhi ambayo ina nutrient ambazo zinaendana na hiyo mbegu, alafu pia ina determine aina ya magonjwa ambayo yanaikumba ile mimea ambayo iko pale katika shamba. Kwa hiyo itatusaidia si wakulima, itatusaidia tupate mazao ya kutosha kwa wakati sahihi ambao tutakuwa tumeingia kwenye season ya kulima. Pia itatusaidia tutimize ndoto zetu. Ombi letu kwa serikali ni kuiomba serikali iweke nguvu kubwa katika hii teknolojia iweze kutufikia wakulima sehemu zote hata vijijini pia.